Jeshi la Israel limewataka watu kuhama kutoka mji wa kusini mwa Gaza wa Khan Yunis, ambako maelfu ya Wapalestina waliopoteza makazi yao wanatafuta hifadhi katika wiki za karibuni, wakati likitanua kampeni yake ya mashambulizi ya ardhini na kuyalenga kwa mabomu maeneo zaidi ya ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, waasi wa Kihuthi nchini Yemen wamedai kuzilenga kwa makombora ya masafa marefu meli za kibiashara katika bahari ya Shamu katika kile walichodai ni kuwaunga mkono wa Palestina katika mzozo na Israel. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Jeshi la Israeli limesema vikosi vyake vilikuwa vinakabiliana na wapiganaji wa Hamas kote katika ukanda wa Gaza, katika ishara kwamba mapambano yake ya ardhini yalikuwa yameanza katika eneo la kusini walikorundikana wakimbizi, huku mashambulizi ya mabomu ya Israeli yakiua na kujeruhi dazeni kadhaa za Wapalestina. Mapambano hayo mapya yamefuatia kumalizika kwa mapatano ya siku 7 ya kusitisha vita kati ya Israeli na Hamas ambayo yaliwezesha kubadilishana mateka 105 waliokuwa wanashikiliwa na Hamas na wafungwa 240 wa Kipalestina kutoka jela za Israeli. Hamas ilisema jana Jumapili kwamba wapiganaji wake wamekabiliana na vikosi vya Israeli umbali wa karibu kilomita 2 kutoka mji wa Khan Yunis. Jeshi la Israeli limechapisha ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa X ukiwa na amri mpya kwa wakazi wa Gaza kuondoka katika maeneo au majengo kwenye ukanda huo, kukiwa na mishale mitatu kwenye ramani inayoelekeza kusini ikionyesha mahali watu wanakopaswa kwenda. Israeli imesema inaainisha maeneo salama kwa raia wa Gaza ili kupunguza maafa kwao, lakini maafisa wa Umoja wa Mataifa na watu wa Gaza wanasema ni vigumu kutekeleza maagizo hayo kwa wakati kutokana na upatikanaji duni wa huduma za internet na umeme usiotabirika. Wakazi wamesema mashambulizi ya ndege na maroketi pia yalilenga hasa mji wa Khan Yunis na mji mwingine wa Rafah kusini mwa Gaza, na kwamba hospitali zilikuwa zinapambana kuhudumia idadi kubwa ya majeruhi. Mkazi wa Rafah, Abu Jahar Al-Haj, ambaye nyumba yake ilivunjwa kabisa katika mashambulizi ya Israeli, amezilaumu Marekani na Uingereza kwa yale yanayowakuta.
ونازلين علينا بالقنابل المرعبة، وأمريكا جايانا بالغاز وبريطانيا جايانا بالغاز، على إنه إحنا يا روسيا اللي تحدي معهم.
Wanatushambulia kwa mabomu makubwa. Marekani na Uingereza wanadhani sisi ni muungano wa Kisovieti na tunataka kupigana nao, lakini sisi ni watu wasio na silaha, watu maskini, watoto wachanga, wanawake, wazee, hata wanyama na ndege hawakusazwa katika uharibifu huu.
وضرب في الناس، في الناس العزل الغلابة المساكين، الضرب في الغلابة في المساكين، أطفال رضع ونسوان وسكرية، سلمتش من الدمار هذا.
Msemaji wa jeshi la Israeli Eylon Levy alisema jeshi limeyashambulia maeneo zaidi ya 400 mwishoni mwa wiki, ikiwemo mashambulizi makubwa ya angani dhidi ya eneo la Khan Yunis, na kwamba limeua wapiganaji wa Hamas na kuharibu miundombinu yao katika eneo la kaskazini la Beit Lahia. Israeli iliapa kuisambaratisha Hamas kufuatia uvamizi wa wapiganaji wa kundi hilo Oktoba 7 ambao ulisababisha vifo vya watu 1200 kwa mujibu wa mamlaka za Israeli na wengine takriban 240 kuchukuliwa mateka. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Israeli amekiri kwamba jeshi hilo la IDF bado halijaweza kuwashinda Hamas hata katika eneo la kaskazini lilikoanzishia mashambulizi yake.